Mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Poa vipi?
Eh? Tatu. Ya ndani. Kwani kwa eh? Mimi nani hata kusema kutoka ndio. Mimi nani na
Wacheni waandishi wa habari wana space. Wacheni waandishi wa habari wana space. Sio. Wengine tuache hapa tunaobeba.
Sogeni nyuma basi ili wakibeba tu.
Niombe wapiga picha mfungue njia ili mwili uweze. Niombe mpokee huku leo taratibu taratibu. Niombe muendelee taratibu. Nawashukuru sana. Sasa tunawaachia jukumu. Nashukuru, naomba niwaachie jukumu watu wa Sergeant at Arms kutoka bungeni waendelee na utaratibu kadiri ya matangazo yatakavyokuwa. Niombe sasa.
Kinga yangu toka vilindini na kulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, sikie.
Kwa hiyo ndio wanakufa. Lakini wengine wasanii kuna adhabu. Bado hujui dini yake nani yake. Hajawahi kuonyesha yeye anaamini katika nini. Baadaye.
Sogeza sanduku, bali sogeza huyu ibada yake hao wenzake. Umekuwa karamu ya mwili na damu yako, e Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili hata mara moja wasifikiri kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni, e Bwana. Tusali.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Likoko, mtumishi wa Mungu, Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Nina jukumu la kusoma wasifu wa marehemu Mheshimiwa Kasuku Samson Ernest Bilago. Kabla sijaanza kusoma, nilitaka nikumbushe tu jamii yetu ya Kitanzania kwamba kifo huwa ni ukamilifu wa ubinadamu wetu na kifo ni kipimo cha unganiko la jamii yetu. Kwa tunapohudhuria kwenye msiba au shughuli hii ya mazishi au wengine wanapenda kusema maziko, tunatakiwa tushikamane na wanaokuwa na jukumu bora kabisa la kumzika mpendwa wao ni wale ambao wamekuwa wakihusiana naye kinasaba. Sasa nianze kwa kusema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimepoteza kiongozi muhimu sana, na kwa masikitiko makubwa, baada ya kupokea taarifa ya kifo cha marehemu Kasuku Samson Bilago, mbunge ambaye alikuwa mbunge wa kuchaguliwa katika jimbo la Buyungu lililoko wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma. Kwa bahati nzuri humu kuna waliowahi kuwa wabunge wa jimbo hilo wawili, na mmoja mzee wetu ametoka hapa sasa hivi, mzee Tagazo, kwa analifahamu vizuri jimbo hilo. Marehemu Mwalimu Bilago alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama Chadema, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Magharibi, yeye yenye mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi, na amekuwa akishiriki katika bunge la 11 tangu tarehe 17 Novemba mwaka wa 2015 hadi pale mauti yalipomkuta siku mbili zilizopita tarehe 26 Mei mwaka 2018 akiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Taarifa binafsi. Marehemu Mwalimu Kasuku Samson Ernest Bilago, mbunge, alizaliwa tarehe 2 Februari mwaka 1964 katika kijiji cha Kamuhasha kilichopo wilaya ya Kibondo mkoa wa Kigoma, ambapo ndipo pia wazazi wake walizaliwa. Marehemu Mwalimu Kasuku Samson Ernest Bilago ni Mkristo wa madhehebu ya Kikatoliki. Alipokea sakramenti zake zote katika Kanisa Katoliki mkoani Kigoma. Elimu. Mheshimiwa Mwalimu Bilago alipata elimu yake hapa nchini na nje ya nchi katika shule na vyuo mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 1975 mpaka mwaka 1982 alisoma shule mbalimbali za msingi kutokana na nature ya mazingira ya familia yake ya kikazi. Katika shule alizosoma ni pamoja na Kigaga, shule ya Kiga, shule ya Muhange na Vyumbu, ambaye alichaguliwa kuendelea na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kigoma. Mwaka 1983 mpaka mwaka 1986 alijiunga na shule ya sekondari Kigoma na kuhitimu masomo yake mwaka 87 mpaka 90. Alihudhuria mafunzo ya cheti cha diploma ya walimu katika chuo cha ualimu kilichopo Monduli, Monduli Teachers College kilichopo mkoa wa Arusha. Mwaka 2005 mpaka 2006 alipata shahada ya falsafa philosophy toka chuo kikuu cha Newcastle nchini Uingereza. Mwaka 2006 mpaka 2007 alipata shahada ya uzamili masters katika masuala ya uhusiano wa kimataifa kutoka chuo kikuu huria cha nchi za Jumuiya ya Madola kilichopo nchini Uingereza. Uzoefu katika kazi. Amefanya kazi nyingi na amekuwa mzoefu, lakini Kwa ufupi tutachukua kazi chache ambazo ameweza kuzifanya. Mwaka 1990 mpaka mwaka 1996 alihudhuria mafunzo mbalimbali ya kitaaluma katika uongozi akiwa mwalimu. Mwaka 1996 mpaka 2005, hii ni takriban miaka 20 hivi, amekuwa katibu wa Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Mbeya. Mwaka 2015 mpaka 2018 amekuwa mbunge wa kuchaguliwa katika jimbo la Buyungu na mpaka mauti wakati anampata alikuwa ni mbunge. Vivyo hivyo katika kipindi cha mwaka 2016 mpaka 2018 amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mwenyekiti wa kanda ya magharibi ya mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi. Pia marehemu Mwalimu Kasuku Samson Ernest Bilago mbunge hakukaa tu ofisini, aliweza kujiendeleza katika fani mbalimbali, washa, semina mbalimbali. Kwa uchache kuonyesha kwamba taifa hili limepoteza kiongozi muhimu sana. Amehudhuria washa mbalimbali ambazo zinahusu masuala ya lishe na udhibiti wa ubora wa chakula nchini Uingereza, washa masuala ya afya na ustawi wa jamii nchini Uingereza, warsha ya uundaji wa miutasari na mafunzo ya chuo cha wafanyakazi Mbeya na washa zingine mbalimbali, pia na mikutano ambayo ilikuwa inajumuisha uwekaji wa pamoja sera na taratibu za utumishi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Alihudhuria pia mafunzo ya wanafunzi, ufundishaji wa wawakilishi wa wafanyakazi, pia mafunzo husiana na vyama vya wafanyakazi. Shughuli za kisiasa kama mnavyoelewa, ameanzia kutoka kwenye vyama vya wafanyakazi CW2 kama trade union, kuna siasa za kitrade union. Baadaye alihama kutoka kwenye siasa za trade union akaja kwenye siasa za kutunga sheria za nchi ambayo ni ubunge na siasa za vyama vya siasa. Marehemu Mheshimiwa Mwalimu Kasuku Samson Ernest Bilago mbunge, tangu kuchaguliwa kuwa mbunge ameendelea kutekeleza majukumu yake ya ubunge kwa weledi mkubwa na amekuwa akishirikiana kwa karibu na waheshimiwa wabunge wenzie. Marehemu Mheshimiwa Mwalimu Kasuku Samson Bilago mbunge alikuwa mjumbe wa kamati ya kudumu ya huduma za jamii, na katika kipindi chake kifupi cha ubunge wake alithibitisha na kuwa mtetezi mkuu wa wafanyakazi. Hii imejidhihirisha kwa aina na tafakuri za kina za michango yake bungeni, na amechangia kuleta maendeleo sio tu ya wananchi wa jimbo lake la Buyungu, bali aliweza kujipambanua miongoni mwa waheshimiwa wabunge wenzie, kwani alikuwa ni mtetezi mkubwa wa wafanyakazi, hususan walimu wenzake. Na katika kutekeleza hayo yote, kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni alimteua kuwa naibu waziri kivuli wa elimu, na akiwa waziri kivuli wa elimu kwa kushiriki pamoja na wabunge wenzie waliweza kuangalia kwa makini mfumo wa elimu ndani ya nchi yetu na mpaka kuibua masuala mbalimbali ambayo yanaelekeza afya ya taifa letu, ikiwemo swala la mitaala ambayo ilikuwa haijitoshelezi na pia kuibua matatizo yaliyopo katika vitabu vya kiada na ziada. Nadhani kuna vitabu vingi tumeona vimekosewa ambavyo vinakwenda kufundisha watoto wetu. Mwalimu Kasuku alikuwa kwa kutumia uzoefu wake wa elimu, alikuwa mmoja wa watu walioweza kuelekeza kwamba tukiendelea hivi tutapoteza taifa, kwa sababu elimu ndio linalokuja kuunda kumoldi vijana katika taifa. Chama kimepoteza mmoja wa bunge wake mahiri, kwani Mheshimiwa Mwalimu Bilago mbunge alijijengea heshima kubwa kutokana na michango na hoja mbalimbali alizokuwa akichangia bungeni ambazo alikuwa amezifanyia utafiti wa kina na kufanya rejea zilizojengwa na uzoefu wake mkubwa wa kitaalamu na kiuongozi na ubobezi wake katika masuala ya wafanyakazi. Chama kimeondokewa sio tu na mbunge Mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kanda ya Magharibi, bali pia mshauri na mlezi wa chama katika mikoa ya Kigoma, Tabora na Katavi. Mwalimu Bilago alijitolea wakati wote wa uhai wake kusema ukweli kwa kila alichoamini na hakusita kukitetea. Mwangwi wake ulifika hata nje ya mipaka ya Tanzania na amekuwa kiongozi sio tu wa chama cha walimu Tanzania, sio tu kiongozi wa Chadema, sio tu kiongozi wa familia, sio tu kiongozi wa wananchi wa Buyungu, bali amekuwa kiongozi wa wafanyakazi wote Tanzania. Na kifo chake cha ghafla ni pigo kubwa sana kwa wafanyakazi wote hapa nchini. Hali ya ugonjwa. Marehemu Mwalimu Kasuku Samson Ernest Bilago mbunge alishiriki vikao vyote vya kamati kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wa bunge la bajeti ya mwaka 2018 2019 na kushiriki vikao vyote tangu tarehe 12 Machi 2018 na pia kushiriki tangu bunge la bajeti lilipoanza hadi katikati ya mwezi Mei mwaka 2018 alipoanza kusumbuliwa na ugonjwa wa mshipa ambao ulipata matibabu katika hospitali mbalimbali hapa nchini ikiwemo zahanati ya Bunge Dodoma, hospitali ya DCMC Ntyuka alikofanyiwa upasuaji mdogo. Baada ya hali yake kuendelea kubadilika, ofisi ya Bunge kwa ushirikiano na mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF ilimpeleka katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa matibabu zaidi. Pamoja na jitihada kubwa zilizofanywa na madaktari bingwa katika hospitali zote hizo za kuokoa maisha yake zilishindikana. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake makubwa alichukua roho yake mnamo tarehe 26 Mei mwaka 2018 majira ya saa 8 na dakika 45 mchana. Marehemu Mwalimu Kasuku Samson Ernest Bilago mbunge ameacha mjane Bi Pieta Dominic Busangwa na watoto watatu, mmoja akiwa wa kiume ambaye ni Ernest Bilago na wa kike wawili ambao ni Anna Mary na Agnes Bilago.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Patrick Ole Sosopi, ni mwenyekiti baraza la vijana Chadema Taifa BAVICHA. Mheshimiwa Padri na viongozi wa dini walioko mahali hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, makamu mwenyekiti bara Tanzania na bara na Zanzibar, katibu mkuu, manaibu Tanganyika na Zanzibar, Mheshimiwa viongozi, itifaki imezingatiwa na waombolezaji wote na familia. Awali yote, kwanza kwa niaba ya baraza la vijana Chadema Taifa nitoe pole kwa familia kama watu wa kwanza walioguswa na msiba huu, lakini pia nitoe pole kwa chama changu na pole kwa wananchi wa jimbo la Buyungu. Ndugu zangu, salamu za pole katika misiba ni salamu za kupeana faraja. Kila mmoja anatambua tu katika safari moja, na padri ametueleza hapa, duniani tunapita, lakini tunapita tu. Kila mmoja anahitaji kutafakari katika kila anachokifanya katika maisha yake. Ni lazima uandike historia ya kwa nini uliwahi kuwepo duniani, si kwa sababu ya kuishi miaka mingi, bali kwa mema unayofanya wakati ukiwa hai. Nategemea kwamba Bilago amekuwa mbunge shupavu, kiongozi shupavu wa chama. Kwetu sisi ni pengo kubwa sana, lakini kwa sababu tunatambua kwamba alikuwa kwenye mapambano na ameondoka katika kipindi ambacho tunamhitaji kuliko wakati mwingine wote, tunahitaji kuamini kwamba safari hii ni yetu sote na sisi tujiandae, na pale alipoishia yeye, sisi tuendeleze mapambano kwa sababu taifa letu bado linahitaji mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli. Kwa niaba ya vijana ninatambua kwamba ni pengo kubwa, kwa sababu hakuwa katika age ya uzee, alikuwa katika age ya kawaida. Naamini tumefanya naye kazi wakati mwingi sana, Tunatambua ni pengo kubwa, lakini tunamwombea huko alikokwenda, kwa sababu sote tuko katika safari moja. Niamini tu kwa kueleza kama Kristo wenzangu wanavyoamini, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Poleni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Uongozi wa kanisa, uongozi wa chama, ndugu jamaa na marafiki na wafiwa, itifaki imezingatiwa. Mimi kwa majina naitwa Mbarikiwa Masinga, ni mtumishi wa ofisi ya Bunge, na kwa niaba ya ofisi ya katibu wa Bunge tunatoa pole za dhati kwa familia na uongozi wa chama. Mheshimiwa Bilago, he was a good fellow. Alikuwa ni mtu mwenye msimamo, lakini alikuwa ni mnyenyekevu. He was a good friend. Wengi hapa mtakuwa ni mashahidi. Familia, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Joshua ile sura ya kwanza mstari wa 5b, Mungu anamwambia Joshua, kama nilivyokuwa na Musa sitakuacha na wala sitakupungukia. Mungu kama alivyokuwa na ndugu yetu Bilago hatawaacha na wala hatawapungukia. Niwape pole, niwashukuru uongozi wa chama kwa ushirikiano mzuri ambao tumekuwa nao katika kipindi chote hiki cha msiba. Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa Chadema na viongozi wa Chadema, familia ya marehemu, ndugu waombolezaji mlioko hapa na wawakilishi toka taasisi mbalimbali ambazo marehemu aliweza kufanya kazi nazo wakati wa uhai wake. Ndugu zangu, nina mambo mawili tu kutambulishwa. Nimetambulishwa ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Kwa niaba ya ACT Wazalendo nina mambo mawili ya kusema. Jambo la kwanza, nitanukuu maneno ya Saint Teresa wa Calcutta wakati akiongea kuhusu maisha ya watu. Alisema, marehemu ametutoka, lakini kabla ya kututoka alikuwa ni tone, kama tone la maji kwenye bahari ya binadamu wanaoishi dunia hii takriban bilioni 7. Lakini bila tone hili, bahari hii isingekuwa imejaa kama ilivyokuwa imejaa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila mwanadamu hapa duniani ana umuhimu na wajibu na nafasi yake ya kutekeleza. Marehemu amemaliza safari yake, lakini ametekeleza mengi kama mliotangulia mlivyosema. Nawapeni pole sana wafiwa, mke wa marehemu, familia, ndugu, viongozi wa Chadema wa Tanzania, ofisi ya Bunge, poleni sana. Baba Paroko, faraja niliyo nayo hapa ambayo nina imani na viongozi wenzangu wa vyama na waombolezaji wote wanayo, ni kwamba marehemu amemaliza safari yake na his death was natural. Lakini kwa nini nasema hivi? Baada ya kusikia kifo chake, sikujua historia ya ugonjwa wake na sikujua kama alikuwa anaumwa. Nikajiuliza, Mungu wangu, nini tena? Is it natural or it was through the unknown? Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba amemchukua kama ambavyo alitoa na ametoa. Kwa hiyo hiyo ndiyo faraja nilionayo. Na Baba Paroko, niseme tu, bahati nzuri na mimi natoka kwenye dhehebu hili hili la Katoliki. Niseme tu muendelee kutusaidia hasa kupitia matukio haya ya Mungu, kwa sababu death is certain, sawa, lakini mtusaidie, jamii yetu is crying, everybody is crying. Tuko katika mazingira ambayo ni magumu, kwa hiyo mtusaidie kutujenga kiamani, na niwaombe viongozi wa Chadema msikate tamaa, Ruta continue. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema kakaangu Freeman Mbowe, waheshimiwa wote meza kuu, familia ya marehemu, waombolezaji wenzangu na waandishi wa habari, kwa niaba ya Chama cha Wananchi CUF tunatoa pole kwa msiba mzito ambapo umeikumba chama cha Chadema na familia ya marehemu. Hali aliyokuwa nayo mwenzetu alikuwa anatembea, leo peke yake ni ishara tosha ya sisi kujiandaa na safari, na mengi yameshazungumzwa na mimi sihitaji nizungumze sana, ila kama walivyosema wazee kwamba msiba unakuwa ni salamu tosha kwa sisi ambao tulikuwa hai, na msingi tumwombee mwenzetu, na wafiwa tunakuombeeni kipindi hichi kigumu, muwe na subira, Mungu atawafanyia wepesi, na kama alikuwa na makosa yake basi Mwenyezi Mungu amsamehe, amlaze mahala ambapo panastahili. Kwa jina naitwa Kumbila Moto, diwani wa Vingunguti. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi kwa niaba ya wenye viti wote wa kanda, tuna kanda 15, tuna kanda 10 Tanzania nzima. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, na ilikuwa ni vigumu kuamini, mpaka wengine jana wanatuma message wanauliza, hivi mna uhakika tumempoteza Bilago kweli au amelala tu? Bilago tumefanya naye kazi kwenye shughuli nyingi za chama, kwenye vikao. Ni mtu mcheshi, mtu mzuri, na for sure sisi kama chama na kanda aliyokuwa anaongoza tumepoteza kiongozi shupavu, shujaa, kiongozi jasiri. Mke wake amepoteza mume, watoto pia wamepoteza baba. Kuna wengine wamepoteza rafiki, wengine wamepoteza kaka, lakini wananchi wa Buyungu wamepoteza mbunge shujaa. Ni mmoja wa wabunge wachache wenye uwezo wa kusimama ndani ya bunge na kusema ukweli. Yeye alikuwa anafanya hivyo. Nakumbuka kuna kipindi, unajua rais akija kwa mfano kwenye jimbo lako, usipokuwa mbunge mwenye msimamo unaweza kayumba. Aliwahi kukutana Magufuli kwenye jimbo lake na kuwahi kuyumba. Kwa hiyo ni kweli kwamba Mheshimiwa Bilago alikuwa ni kiongozi mwenye msimamo kama alivyosema Mwalimu alivyokuja hapo, waliokuwa wanaongoza naye, waliokuwa wanaongoza pamoja Chama cha Walimu Tanzania. Kwa hiyo kwa niaba ya chama, familia, tunawapa pole sana. Sisi wenye viti wa kanda wote tumekubaliana tutakuwa na uwakilishi wetu wa wenye viti wote kule Kigoma tukapoenda kumlaza kule Kigoma. Na mama, cha mwisho nachosema tu ni kwamba kama ulikuwa unamwamini Mungu, leo endelea sana, yani zidisha imani yako kwa Mungu, maana Biblia inasema Mungu ndio mfariji mkuu wa wajane na yeye ndio caretaker wa yatima. Mungu akubariki, akulinde sana na familia na wananchi wa Kigoma, sana sana jimbo lake la Buyungu, tunaomba wawe imara na wahakikishe kwamba wanatuletea tena mwakilishi imara kama ilivyokuwa Kasuku.
ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuruni sana mama, pole sana, Mungu akubariki.
Bwana asifiwe. Asalamu alaykum. Kama alivyoeleza MC hapa, mimi ni mwanafamilia, naitwa Edward Bilago, marehemu ni kaka yangu, kwa mama mmoja na baba mmoja. Mimi nilisafiri kutoka Mwanza Jumamosi asubuhi nikiwa nakuja kumsalimia mgonjwa Muhimbili hospitali, lakini kwa bahati mbaya nimefika Singida nikapigiwa simu muda ya saa 8:30 kwamba ndugu yetu hatuko naye tena, ameshatoka. Basi nikajipa moyo nikasafiri nikafika Dar es Salaam usiku siku hiyo kwa kuamkia jana. Nimepewa nafasi kwa ajili ya kushukuru tu. Nianze na kumshukuru Baba Paroko kwa kutuendesha ibada yetu takatifu. Baba, ulichokisikia kutoka Kakonko kwa Paroko Kakonko ndio hicho. Familia yetu sio Bilago tu, ni familia ya Kristo. Hata mimi nimesomea seminari, japo sikubahatika kufika daraja takatifu kama la kwako hilo. Kwa hiyo ni familia yote, tunampenda sana Mungu, tuko hivyo. Mimi kwa ujumla tumepata pigo sana la ghafla hili, kama mzee Ndagazo alivyoongea pale kwamba wapiga kura wa Kakonko jimbo la Buyungu wengi huko wameshazimia tunavyoongea hivi, na laiti wale mtakaofika Kakonko kule, na niwakaribishe sana mtakaoweza tumsindikize ndugu yetu, mtaona jimbo litahamia pale nyumbani. Watu wameshazimia wengi kule. Kwa hiyo alivyosema mzee Ntagazwa, inawezekana kuna wengine wengi wamezimia na wameumia sana, lakini wapo wachache wanaoshangilia kifo hiki, na mimi siwezi kusita hao wanaoshangilia, inawezekana wamehusika kwa namna moja ama nyingine na msiba huu. Naomba nitamke hilo. Niushukuru uongozi wa chama cha Chadema chini ya kiongozi wao mahiri Mr. Mbowe. Jana nilifika juzi mimi usiku, lakini baada ya msiba siku ile walitafuta sehemu apartment sehemu kule maeneo ya Kawe wakakodi kwa ajili ya msiba pale kwa muda. Jana asubuhi tulifika pale na mchungaji kaka yangu pale, lakini kwa kweli tumefarijika sana kwa sapoti ambayo umetupa ni kubwa sana. Inafikia muda unasahau kabisa umefiwa, inafikia muda unasahau. Tumefarijika sana. Mr. Mbowe, nawashukuru sana na wanachama wote wa Chadema pamoja na viongozi wa vyama vingine waliofika pale na wale wa serikali wote nawashukuru kwa kweli, mmetufariji sana. Najua mtangia ugonjwa huko. Vile vile niwashukuru waombolezaji wote ambao mko kwenye ukumbi huu kwa vyama vyenu tofauti tofauti kutoka Dar es Salaam na wale mliotoka nje ya Dar es Salaam. Tufariji sisi katika kipindi hiki kigumu cha msiba wa ndugu yetu mpendwa ambao umekuwa wa ghafla sana. Ulitushtua. Hivi ni kweli leo kufariki? Bado watu hawajaamini. Ni kutokana na matendo yake aliyokuwa akiyafanya. Kwa hiyo niwashukuru wote mlioko humu ndani ya ukumbi huu. Kwa nyumbani wilaya Kakonko, kijiji cha Kasuga, ndio tutamhifadhi pale ndugu yetu huyu kwa mama mzazi. Nafasi ya kutendea fadhila nzuri waganga wote na wauguzi wa hospitali za Dodoma na hapa Muhimbili ambao walijaribu kwa namna moja ama nyingine kuokoa maisha ya ndugu yetu mpendwa huu, lakini ikawa imeshindikana. Mungu akawa amempenda zaidi husika kuokoa maisha ya ndugu yetu huyu. Niwashukuru sana ndugu, jamaa, marafiki wote.
Yeah. Wepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda, angekuwepo rafiki nisinge.
Kwanza.
La kwanza, kama ambavyo amesema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, sisi ACT Wazalendo tuko pamoja sana na wenzetu wa Chadema kutokana na msiba mkubwa waliopata wa mbunge wao wa Buyungu. Ya utu, unajua unapotokea msiba wote inabidi muwe pamoja. Kwa hiyo nilitarajia kwamba watu wa Chama cha Mapinduzi tungeona wako wengi humu, watu kutoka ofisi ya bunge tungetarajia tuwaone watu wengi humu, pamoja na sisi watu kutoka vyama mbalimbali, kwa sababu hayo ni mahitaji ya kiutu kwamba unapotokea msiba tofauti zenu mnaziweka pembeni, na msiba sio jambo la kufanyia siasa. Lakini kwa upande wa pili, kama wanasiasa, msiba huu unatupa fundisho kwamba tufanye kazi za watu, tuwe wacha Mungu, tuwe watu wema, kwa sababu maisha yetu duniani yana mwisho.
Rafiki kipenzi ninayempenda hayupo tena duniani Swaiba, nilompenda mpaka moyo Swaiba, hayupo tena duniani Swaiba, nilompenda mpaka moyo Swaiba. Angekuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda, angekuwepo rafiki nisinge.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.